Kama itatokea jambo hili la ushoga, la usagaji litachukua nafasi kubwa katika jamii, tutapata maaskari waliotepeta, maaskari ambao hawawezi kulisimamia lengo la kuilinda nchi hii, kuwalinda raia wake na mali zao. Kuwalinda raia na mali zao ni jukumu zito linalohitaji ukakamavu. Shoga hawezi kukaa muda wa mchana mzima analinda tu, au apelekwe mstari wa mbele kwa muda wa miezi miwili mitatu. Shoga hawezi. Tukiwakosa watu wa sampuli namna hiyo, nchi itaangamia. Tunaisisitizia serikali kwamba tunaishukuru jambo hili kwa sababu halitoki hapa nchini wala halitoki kwenye utamaduni wetu. Ni jambo ambalo linatoka nje ya watu walio na uwezo wa kifedha, walio na uwezo wa kiushawishi. Sasa kama hatutakuwa na serikali, vita vyetu vitakuwa vigumu sana. Kwa hivyo tunaishukuru serikali kwa kuonyesha makali yake juu ya jambo hili, na wote wale ambao watafadhili mambo haya au watayapokea mambo haya, hao wameamua kutaka kutudhuru, kwa sababu watoto wetu, ndugu zangu Waislamu, watakapokuwa ni mashoga ni hatari ya aina yake. Na ninayo taarifa kwamba kuna baadhi ya kina mama wanashirikiana na mashoga, mpaka hata kwenye harusi sasa hivi nasikia wanawaita mashoga kwamba ndio wasasamburaji hodari. Sasambueni nyinyi wenyewe, nyinyi mnatosha, mmesasambura tangu sisi ni watoto hatujazaliwa, na kazi hiyo inakwenda vizuri. Mashoga msiwape nafasi ya kusasambura katika harusi zenu. Vita hivi vitakuwa vyepesi kama kila wadau wote waamua kulisimamia kisawasawa. Serikali ikisimamia jambo hili, lakini Waislamu wakawalegelege, serikali itashindwa. Toa hongera. Na wewe Muislamu, mtoto wako mwenye miaka 3 umpeleke Nairobi kwa sababu ya kizungu, au muondoe mtoto wako hapa umpeleke shule iliyotengenezwa Kigoma. Kwa nini? Kwa sababu kuna mzungu anasomesha kizungu vizuri. Mtoto mwenye umri wa miaka 3, jamani, akifanyiwa dhulma kule ni walawiti. Wewe baba utatoka vipi katika lawama hii? Wewe mama utatoka kwenye lawama gani kumtoa mtoto mwenye umri wa miaka 3 4 ende akalelewe, si baba wala mama, na wala yule unayemkabidhi humjui kabisa ametoka kwenye maadili gani? Mwisho unaletewa mtoto ametepeta, hafai chochote. Ndugu zangu Waislamu, ushoga ni jambo baya sana, na likiwalainisha watu huwa wanatoka akili. Imesikika kundi la baadhi ya mashoga, mmoja anasema, mimi nimechoka sasa, natafuta mwenzangu tu nikae naye maisha kwa sababu nataka mpate mtoto. Utampatia wapi mtoto? Mtoto huyo atakayeishi kwenye mavi ni mtoto gani huyo? Laana. Na hivyo ndivyo ushoga. Ushoga unaweza kusema maneno makubwa machafu zaidi ya hayo.
Shoga hana haya. Wako waharibifu ambao wanatuharibia watoto. Kisa ambacho kimerawiwa, na hiki ni kwa ajili ya kuhimiza na kusisitiza tuache jamani ushoga. Yuko kijana mmoja alirandaranda mbele ya Basha. Basha akamwangalia akasema anaweza kuwa huyu ni mali huyu. Akamwita. Alipomuita anamwambia, hebu nenda ukanitafutie shoga, utapata hela. Akamwambia, hebu usipate tabu ya mimi kwenda kutafuta shoga, twende ukanijaribu mimi mwenyewe. Alipokwenda kujaribiwa, anafaa kuwa shoga. Huo ndio ushoga, unamtoa mtu binadamu kabisa kabisa, anakuwa zaidi ya mnyama. Mwisho wa jambo hawezi kuwa kibega huyu, hawezi kuajirika kwenye kazi ngumu ngumu, hawezi kuwa na shamba, hawezi kuwa na kazi ya aina yoyote, naye anangoja eti aolewe. Tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania aliyevianzisha vita hivi, na sisi tuwe nyuma yake. Kila mwenye uwezo wa kutoa lolote ambalo litaonyesha kupinga kwa jambo hili anaruhusiwa kulifanya, muda wa kuwa hatovunja sheria za nchi yetu. Ndugu zangu, walio na agenda hii ya ushoga na usagaji, lengo lao kubwa ni kuvunja sheria za Mungu. Na sheria za Mungu wao hawaangalii zimetoka kwenye vitabu gani. Muda wa kuwa ni sheria ya Mungu, ikitoka kwenye Injili kwao sheria hiyo ni adui. Ikitoka kwenye Taurati, Zaburi, kwao sheria hiyo ni adui. Ikitoka kwenye Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sheria hiyo kwao ni adui. Kwa hivyo hivi ni vita vyetu wote, tulio na dini na tusiokuwa na dini. Nchi hizi kabla ya kuja dini walikuwepo watu wakiishi kwa utamaduni, utamaduni ambao haukuonekana katika kuruhusu watu wa jinsia moja kuoana. Kwa hiyo utamaduni huo ni tuhakikishe tunaulinda, na wala tusikose busara tukaja tukamuona Mkristo anaunga mkono jambo hilo, wewe ukasema ni Ukristo, utakuwa umekosea vibaya sana. Ukristo ni maandishi ya Biblia, Injili, Taurati na Zaburi. Huo ndio Ukristo. Kwa hiyo ukimuona mtu hata kama anakwenda kanisani, hata kama anasimamia kanisa, lakini anatilia mkazo jambo hili na kulipeperusha, usije ukamlaani kwa kwamba ni Mkristo. Mlaani kwa kwamba ni mtu fasik aliyetoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ala la'natullahi ala dhalimin. Usije ukamuona Muislamu anafanya jambo hili au analikubali na kuwataka watu walifanye, alafu ukasema mnaona Uislamu. Uislamu hauliruhusu jambo hilo, hauliruhusu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtakapomuona mtu amelifanya jambo hili la qaumu Lut, faqtulu alfa'ila walmaf'ula bih. Mkimuona mtu amelifanya jambo hili kutokana na uchafu wake na halitaki lugha nyepesi nyepesi wala adhabu ndogo ndogo, muweni mwenye kufanya hivyo na aliyefanywa hivyo.
Tunainasihi serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini Ya mama mwenye huruma, mama mwenye upendo na watoto wake, mama mwenye upendo na raia wake, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba mama, hata kwa bakora, hata ukiwekewa panga shingoni, usikubali upumbavu huu kamwe kamwe. Nanyi mawaziri, waziri mkuu, mawaziri mbalimbali, makatibu wakuu wa idara mbalimbali, wabunge, madiwani, wenye viti wa mitaa, musikubali upumbavu huu. Wabunge katika jengo la bunge, chonde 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 chonde, asipatikane miongoni mwenu, tunaomba asipatikane miongoni mwenu mbunge yoyote atakayepeleka mswada wa kipumbavu namna hii katika bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano, akitaraji kwamba aungwe mkono ili uchafu huu sasa utungiwe sheria ya kuhalalisha katika nchi yetu tukufu aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaliomba hilo, lakini pia lazima tuwe wa kweli, viongozi wa serikali. Ni kweli kwamba katika mashule ziko shule zinafundisha ujinga sampuli namna hii, na nyinyi serikali mnazifahamu. Tunafahamu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, mzazi kumzuia mtoto wake asiende shule ni kosa, lakini kwa hili tuko tayari kukiuka sheria hiyo. Mtakapofanya kuwa ni sheria rasmi, watoto wetu sasa wafundishwe namna ya kulawitiana katika mashule, liwe nalo ni sehemu ya masomo katika shule. Bila kusita, tutawazuia watoto wetu wasije katika mashule hayo, kwa sababu sisi mbele ya Mungu hatuna dhamana na shule za serikali, wala Mungu hatakwenda kutuuliza kuhusu shule zenu serikali, lakini Mungu atakwenda kutuuliza kuhusu watoto wetu. Hao ndio tuna dhamana nao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema mkitunga sheria hiyo, basi tunatangaza mapema kwamba watoto wetu tutawatoa katika shule zenu. Hatukuwaleta muwafundishe ufirauni, tumewaleta ili muwafundishe elimu itakayowafaa katika dunia yao, na upande wa shule za dini itakayowafaa katika akhera yao baada ya maisha ya sasa kumalizika. Lakini kwa sasa, kwa kuwa serikali yetu inaonyesha nayo inapinga jambo hili, basi nasi tumeingia barabarani kuunga mkono kwamba nasi tunapinga jambo hili chafu na ovu katika jamii yetu ya Watanzania kwa ujumla, bila kujali imani ya dini zetu wala imani za vyama vya kisiasa, kwamba huyu chama gani, huyu chama yule, kwa sababu uchafu huo hauchagui itikadi ya chama kama ulivyo uchafu huo hauchagui itikadi ya dini au imani. Kwa hivyo tunatetea kwa ujumla ya Watanzania wote kwa ujumla kwamba uchafu namna hii haukubaliki. Lakini serikali tunakuombeni, mnaifahamu mitaa katika mikoa mbalimbali kuna kufanywa uchafu namna hii, iwe ni mchana au nyakati za usiku, chukueni hatua ifaayo, kwa sababu ule ni uovu. Pamoja na kwamba kuna kisingizio kwamba wale wanatumia uhuru wao wa haki za binadamu. Ni binadamu gani huyo unamtetea, lakini unamtengenezea misingi ya kumharibu binadamu huyo huyo? Unamletea mambo ya kumharibu, mambo yatakayomkosanisha na Mungu wake, halafu unamtetea kwamba ana haki zake. Haki zipi wakati wewe kwa kumruhusu kufanya hayo tayari unamwelekeza kuzivunja haki zake kama binadamu? Huo ni uovu usiovumilika. Mwenyezi Mungu atunusuru.